Kwa jina naitwa Deus Marashi. Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2020. Nilipigiwa simu na wanangu hapo kwamba Bugumba amegongwa na gari. Walikuwa wanasafiri kutoka kwa babao mdogo, walipofika Igaka pale kona, kuingia kwenye ile mbuga ya kuja Ibanda, wakakutana na gari ikawagonga. Mmoja akanusurika, mmoja akafia pale pale. Basi baadaye kesho yake tarehe 16 niondoka kwenda Sengerema. Nilipofika Sengerema, kaingia moto nikamkuta Bugumba kweli ameshafariki. Kaenda tena kwenye chumba kingine nikamkuta yule mwingine, yule majeruhi kwa anaongea vizuri. Nikaenda kumhoji sasa kwamba ilikuwaje kwamba wakati ule kwenye ile kona ya Ibanda walikutana ile gari ikawafuata. Baada ya kuwafuata ikawagonga. Ilipomgonga mmoja akapoteza maisha. Hiyo basi tukaandaa kwenda kuzika mwili. Baadaye tulipofika hapa tukaandaa mazishi kesho yake. Tulizika kama tarehe 17 hivi mwezi wa 9 2020 hiyo. Tukaaga mwili vizuri, tukajua kwamba ndugu yetu kweli ameshafariki. Lakini cha ajabu tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 nikapigiwa simu na kaka yake kwamba mjomba, yule Bugumba amepatikana. Kamuuliza wapi? Amepatikana mazingira ya senta Nyakato. Kamwambia nenda sasa ukajiridhishe muone kama ni yeye kweli, nipigie simu ili nije. Alipofika pale akamuona ni yeye kweli. Na mimi asubuhi sasa nimepigiwa na dada kwamba njoo sasa, na mimi nimejiridhisha kama mama yake mzazi ni yeye mwenyewe kabisa. Na mimi nimepanda pikipiki nimekuja mpaka hapa kwenye tukio. Nimefika nikaangalia kweli ni yeye. Hapa kwenye kichwa upande wa kulia kuna kangeongeo ka utotoni kadogo hapa kapo kwenye nywele mle ndani ndani. Na mguu wa kulia alikuwa anapakiwa na baskeli na kaka yake wakapata ajali, kuna kovu kwenye mguu. Kwa hiyo tumejiridhisha sisi wanandugu kwamba ndio yeye yule tuliyemzika tarehe 17.
Kwa jina naitwa Fitina Misalaba. Kwa hiyo aliyepatikana ni dada yangu ambaye ndio anayenifuata mimi. Huyu dada yangu anaitwa Bugumba Misalaba, iliposemekana kwamba amepatikana mazingira ya hapa hapa senta. Sasa kwa kuwa sisi tuko mbali, mimi nakaa Runzewe, ikabidi tufanye mawasiliano, nikampigia simu kaka yangu aje ashuhudie, na maana alipatikana usiku. Baada ya kufika kuja kuanza kuangalia, akasema labda saa nyingine si mwenyewe. Ikabidi sasa sisi tufanyeje? Tuje sasa. Tumekuja kufika, tunamtambua ndo mwenyewe. Tunapojaribu kuzungumza naye anasema alikuwa anakaa Ihanamio na alikuwa anafundisha shule ya sekondari. Akifundisha shule ya sekondari, baadaye wanatoka kule wanakuja kupitia tena shule za msingi, na anataja na masomo aliyokuwa anafundisha ni jiografia na Kiswahili, ndio masomo anayofundisha. Hakuwa mwalimu, hata elimu yake ilikuwa ni ya darasa la 7 tu. Sasa tunashangaa hiyo elimu sijui ameipatia wapi ya kufundisha. Sisi bado hatujachukua maamuzi yoyote, ila kwa kuwa bado tumemtambua ndugu yetu, tunasubiri tu taratibu za serikali.
Tumesogea mwaka mpya, tukapigiwa simu, marehemu amepatikana. Amepatikana, wakaja wakashuhudia. Waliposhuhudia wakasema hivi ndiyo mwenyewe. Kwa baada ya hapo marehemu akapotea tena, tukakaa. Baada ya siku iliyofuata marehemu wakamkamatia Wenzura, marehemu wakamleta mpaka sasa tunaye, anaitwa Bugumba Misalaba. Mpaka sasa kaburi yake ipo. Sasa itakuwa imeshaenda wapi? Ya Bugumba Misalaba situlizika.
Sawa John Budeba, mkazi wa hapa Nyakato. Tukio hili mi mara ya kwanza naingia senta kwenda kuchukua picha kama siku ya sikukuu. Nilipofika sehemu fulani nikamkuta huyo mama amekaa. Nilipomwangalia nikamfahamu, nilipomfahamu nikamwita mama mmoja nikamuuliza, "We fulani, huyu si ni mke wa fulani tuliyemzika kipindi kile?" Akasema wengi wanamfananisha. Likaniuma kwa kweli, nikaita wengine. Nikawa nauliza kama unajua kuangalia, twende ukamwangalia huyu mama, kama utamfahamu nitakuwekea tiki. Nikamuita shemeji yangu, muangalie. Akamwangalia akasema ni yeye. Hapo hapo sasa watu wakaanza kukusanyika, mmoja baada ya mwingine, watu wakajaa.
Tukio kama tukio hilo tukawaambia viongozi. Kuna mwenyekiti wetu Charles Kulola akasemaje, huyo mama na mimi nimemuona nikamfahamu, nikamuita na jina Mwana Misalaba. Baadaye nikatoka hapo. Huyo mama nikasikia habari waliokuwepo senta asubuhi tarehe 1 alifika mida ya saa 5 za asubuhi, walikuwa wanamuona, lakini ile fahamu sio, walikuwa wanapotezewa. Huyo mama kwa kweli, kwa nafsi yangu iliniuma sana, maana huyo mama tulimzika 2019 mwezi wa 9, aligongwa na gari na tulimzika kabisa hivi, tukajua tumemzika. Nashangaa kwa sasa huyu mama anaonekana. Nazidi kumuomba Mungu kwa nafsi yangu, Mungu atusaidie sana huyu mama apone. Kwa imani yangu namuomba sana Mungu atie nguvu na mkono wake wenye nguvu, huyu mama apone kabisa, arudi kama alivyokuwa zamani.
Kwa jina naitwa Salum Saidi Khalid, ni mwenyeji wa hapa Nyakato. Hili tukio kwa kweli tumelipokea kwa huzuni sana, maana mtu amekufa kwa kugongwa na gari alafu leo hii anakuja kuonekana. Lakini sasa hivi tukio kama hili watu wamesikitika sana, mpaka mimi mwenyewe nimelia. Sio tukio zuri sana. Tulishiriki kweli miaka 3 iliyopita, mtu ameletwa amegongwa gari na tukazika, lakini leo hii kaonekana ni yeye kweli.
Tuliamini kwamba alifariki, na kwa kweli heshima zote na taratibu zote za mtu aliyefariki zilifanyika na zilifanyika katika kijiji hiki. Lakini kwa mshangao mkubwa, tarehe 1 usiku kama saa 2 nadhani, baadhi yetu ambao tulikuwa tunafanya kazi ya ulinzi katika senta hii waliona mtu kama huyu. Lakini katika kumuona baadaye walitaarifu uongozi wa kijiji pamoja na sungusungu nadhani. Na mwenyekiti alipokuja kuangalia naye akabaki na hisia zile zile. Lakini akaona kwa sababu ndugu zake wapo, akampigia kaka yake. Na kaka yake yule alipokuja, katika taratibu za kumtambua na kufanya nini, baadaye aliwachenga nadhani katika mazingira ambayo aliwapotea. Lakini jana ikatokea tena mkasikia kwamba kwenye kijiji jirani kutoka wilaya ya Nyang'hwale mwenzetu huyu tena ameonekana na amepatikana. Na familia ilijulishwa tena, lakini kuna baadhi ya watu waliotokea kijiji hiki walikwenda. Na alikwenda walimkuta ni yeye. Kwa hiyo wakaanza kuangalia alama mbalimbali za kuthibitisha kama ni yeye. Ndugu akiwemo mama mzazi, akiwemo baba yake mzazi, wakiwepo kaka zake na dada zake walioko hapa, wakajaribu kujiridhisha na kuona zile alama walizozoea kumuona ndugu yao kabla hajao marehemu ni zile zile. Sasa leo wakamleta hapa. Bahati nzuri hata mume wake naye anasema anatambua sura hii ni kama ni yeye. Lakini katika mazingira ya kawaida kuuliza, akasema aliacha watoto wake hapa, ila yeye akili yake haijakaa sawa sawa, pengine kwa sababu ya kuwashangaa mlivyojitokeza kwa wingi.